Msalaba ambao Yesu alitundikwa juu yake upo au ulikwenda wapi? Swali hili limeulizwa na katekista Theotnem Kupaya kutoka parokia ya Dumunyi, Jimbo Katoliki la Singida. Ndugu msikilizaji, hasa wewe uliyeuliza swali, kifupi ni kwamba msalaba aliyotundikwa Bwana wetu Yesu Kristo upo na uligunduliwa na Mtakatifu Helena katika mlima wa Kalvari ambako Bwana wetu Yesu Kristo alisulubiwa huko. Ilikuwa mnamo karne ya 4. Msalaba huo baada ya kugunduliwa uligawanywa katika vipande vitatu na vikapelekwa sehemu tatu tofauti. Kipande cha kwanza kilibaki pale Yerusalemu na likajengwa kanisa kubwa kwa heshima ya msalaba wa Yesu. Kipande cha pili kilipelekwa Konstantinopoli kwa mfalme wa na kikahifadhiwa hapo, ambapo hapo pia kikagawanywa, kingine kilienda Vatikani na kukamilisha vipande vitatu. Baada ya kujua kwa kifupi, naomba ungane nami ili kujua historia hiyo ya kupatikana kwa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo na wapi unakopatikana sasa. Tujiulize, nini maana ya msalaba? Kwanza, msalaba ni ishara inayotokana na mistari miwili kukutana katikati yake. Hivyo ni moja ya ishara maarufu inayotumika na Wakristo kuwakilisha ushindi wa Bwana wetu Yesu Kristo dhidi ya mauti, na pia ni ishara ya ukombozi wetu kutoka katika utumwa wa dhambi, yaani kwa ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristo, na ishara ya ushindi dhidi ya mwovu Shetani. Ndugu msikilizaji, siku ya kugunduliwa msalaba huitwa hivyo kwa sababu ndiyo siku ambapo msalaba wa Kristo ulipogunduliwa. Ulikuwa umechimbiwa chini, ambapo ilikuwa yapata miaka 200 tangu ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi hadithi ya kugunduliwa kwa msalaba huo ipo kama ifuatavyo. Mti wa msalaba uliokuwa umefichwa chini ya ardhi zaidi ya miaka 200 uligunduliwa na mama wa Konstantino Mkuu aliyeitwa Helena au humwita Mtakatifu Helena. Basi siku moja Konstantino alienda katika mto Danube, aliona kundi kubwa la Wababalian, ambapo kundi hilo lilikuwa linataka kuangamiza na kuharibu nchi yake. Akiwa upande mwingine wa mto huo pamoja na kundi lake, kadiri alivyozidi kuwasogelea maadui zake alizidi kuogopa zaidi. Alipokuwa amelala hapo, malaika akamtokea katika njozi, akamwonyesha ishara ya msalaba mbinguni iliyokuwa inang'ara. Malaika akamwambia, angalia juu mbinguni. Hapo akaangalia na akaona msalaba uliokuwa uking'ara kwa rangi ya dhahabu. Hapo malaika akamwambia, kwa ishara hii ya msalaba utashinda vita. Basi hapo mfalme asubuhi alipoamka akatengeneza ishara ya msalaba, akaweka kwenye vifungo vya mavazi yake, na akatengeneza mwingine ukawa mbele yake anapopigana na adui zake. Na kutokana na kuamini kwake akashinda vita. Basi akawaita wazee na viongozi wa dini za kipagani, yaani wale wa miungu ya uongo, akawataka wamfafanulie juu ya ishara hiyo ya msalaba ambayo imemfanya ashinde. Kwa kweli, kutokana na uelewa wao wa miungu na miungu yao hiyo ya uongo, walishindwa kumweleza mfalme nini maana ya hiyo ishara ya msalaba iliyompa mfalme ushindi. Msikilizaji, hapo kweli ndipo Wakristo waliokuwa karibu pale wakapata wasaa mzuri wa kumweleza Mfalme Konstantino juu ya ishara hiyo. Walifafanua ishara na fumbo hilo na wakamsihi Mfalme Konstantino kuwa na imani kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa Utatu Mtakatifu, Mungu mmoja. Ndugu msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, Mtakatifu Helena baada ya kuona mwanaye anafurahia ushindi kwa sababu ya ishara ya msalaba, basi alimwomba aende kutafuta msalaba huo, kwa sababu aliamini kwamba utakuwepo. Mfalme Konstantino alimtuma mama yake kwenda huko Yerusalemu. Kama tujuavyo, unapofika sehemu yenye wenyeji lazima waulize. Hapo basi Mtakatifu Helena aliwakusanya wazee wenye hekima na busara ili kusudi wamsaidie kutafuta huo msalaba. Basi katika lile kundi la wazee waliokuwa wameitwa alikuwepo mzee mmoja aliyeitwa Yuda, au tunaweza tukamwita Judas. Huyu baada ya kujua nia ya Helena aliwaita wazee wenzake akawaambia, najua ataukuta msalaba ulipo, lakini kati yetu asimwonyeshe hata mmoja, kwa sababu baba yangu Zakasius, baba yangu aliyeniambia hata kama ukiteswa usithubutu kumwonyesha mtu msalaba wa Yesu Mnazareti ulipo. Na mimi sipo tayari kuvunja kiapo changu kwa baba. Hayo ni maneno ya Yuda au huyu mtu tunayemwita Judas. Ndugu msikilizaji, naomba tukumbuke kwamba Bwana wetu Yesu Kristo aliteswa katika mlima Kalvario, mahali palipojulikana kama fuvu la kichwa, kama tunavyosoma. Walipotoka nje walikutana mtu wa Kirene jina lake Simoni, wakamshurutisha achukue msalaba wake. Wakafika mahali paitwapo Goligota, maana yake mahali pa fuvu la kichwa. Rejea Injili ya Luka sura ile ya 27 aya ya 32 mpaka 33, na pia rejea Injili kadiri ya Marko sura ile ya 15 aya ya 22. Wazee wote walikubaliana hivyo. Helena alipowauliza kuhusu habari za msalaba unapoweza kupatikana, wazee walimwambia, hatujawahi kusikia juu ya kitu hicho. Hapo Helena akawaasa wamwonyeshe mahali ambapo Yesu Mnazareti alisulubiwa. Wakamwambia hawapafahamu. Hapo Mtakatifu Helena aliamuru wachomwe moto. Hapo ndipo wazee wakaamua kumtaja Judas wakisema, huyu ni mtoto wa nabii, anajua atakwambia yote unayotaka. Basi Mtakatifu Helena akamwomba amuonyeshe mahali Yesu aliposulubiwa. Hapo Judas akamuonyesha, akamuomba amuonyeshe mahali ambapo msalaba utakuwa umewekwa. Hapo Judas akamjibu, tazama, imepita zaidi ya miaka 200 nami nilikuwa sijazaliwa, hivyo sifahamu msalaba huo ulipo. Kwa kuwa Mtakatifu Helena alitaka kujua mengi zaidi, aliamuru Judas awekwe chini ya ulinzi kwa siku 7. Hapo Judas akamwambia, kama utanitoa humu, nitakwambia ukweli wote. Alipofunguliwa mikono yake kwa furaha, akasema, hakika Yesu Kristo alikuwa mkombozi wa ulimwengu. Ndugu msikilizaji, baada ya hayo shetani alilia kwa sauti akisema, Yuda au Judas, unafanya nini? Hufanyi kama Yuda Iskariote alivyofanya. Nilipata roho za watu wengi kwa ajili yake, lakini kwa ajili yako nitapoteza roho za watu wengi. Basi nitamtuma atakaye kuadhibu. Hapo Yuda akamjibu, ukaadhibiwe na Yesu Mnazareti.
Katika moto wa Jehanamu. Kuanzia hapo Yuda akabatizwa kwa jina la Kuliakus na baadaye akawa askofu wa Yerusalemu. Basi Mtakatifu Helena alipoupata msalaba huo, msalaba uliokuwa umechimbiwa chini ya ardhi. Ndugu msikilizaji wa Radio Maria Sauti ya Kikristo nyumbani mwako, Mtakatifu Helena aligundua kwamba haukuwa na misumari. Basi hapo Mtakatifu Helena alijua kabisa kwamba misumari ilikuwa pale pale. Aliwaamuru wachimbaji wachimbe chini zaidi, na hapo wakaikuta misumari mitatu iliyokuwa inang'aa kwa rangi ya dhahabu, licha ya kwamba ilikuwa ardhini kwa muda mrefu, lakini haikupata kutu hata kidogo. Sasa ni jinsi gani tunaona ambavyo Mtakatifu Helena alivyoweza kujua kwamba msalaba ule uliopatikana ulikuwa wa Bwana wetu Yesu Kristo? Ndugu yangu, askofu wa Yerusalemu alisema kwamba kwa kuwa Yesu alikuwa mtenda miujiza, basi kugunduliwa msalaba huo utatenda miujiza, kwa sababu waliukuta misalaba mitatu, ambapo misalaba yote hii ilikuwa juu yake ina sanamu za miungu ya kipagani. Basi misalaba ile mitatu ikachukuliwa ikapelekwa kwa mwanamke aliyekuwa mgonjwa sana, alikaribia hata kufa. Akashika msalaba wa kwanza, hakikutokea chochote. Akashika msalaba wa pili, alipougusa pia bado hakikutokea kitu chochote. Na msalaba wa tatu ulipelekwa, na alipougusa mara akawa mzima wa afya, na hivyo ukajulikana kwamba huu ndio msalaba wa kweli. Baada ya kubaini msalaba wa kweli, hapo uligawanywa katika vipande vitatu. Kipande kimoja kilibaki Yerusalemu, kipande cha pili kilipelekwa Konstantinopoli ambako kilipokewa kwa furaha ya kipekee, na kipande cha tatu kikapelekwa Roma ambako kilijengewa kanisa kwa heshima ya msalaba wa kanisa, na kanisa hilo likaitwa Msalaba Mtakatifu wa Yerusalemu. Kwa Kiingereza hujulikana kama Holy Cross of Jerusalem. Ndugu msikilizaji, ugunduzi wa msalaba ulifanyika mwaka 326 mwezi wa 5, ambapo Konstantino aliweza kujenga kanisa kubwa huko Yerusalemu kwa heshima ya msalaba. Alijenga kanisa hilo sehemu ambao kuheshimiwa na pametakatifuzwa kwa mateso ya Bwana wetu Yesu mkombozi wa dunia. Msalaba huo uliwekwa kwenye kanisa hilo lililojengwa kwa heshima ya msalaba. Rejea kitabu cha maisha ya Mtakatifu Sirili. Na kadiri ya mapokeo tunaambiwa msalaba huo ulikatwa vipande vipande na kugawiwa kwa watu wale waliohitaji vipande hivyo kwa shida mbalimbali. Yalithibitishwa na Mtakatifu Sirili. Baada ya kujenga kanisa hilo kwa heshima ya msalaba, ambapo ndani yake mlihifadhiwa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, vipande vya msalaba vilionyeshwa hadharani kipindi cha Pasaka. Muda mwingine kanisa hili lilijulikana kama kanisa la Ufufuko. Kanisa hili lilikuwa limejengwa kuelekea eneo aliozikwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo ilikuwa kwenye bustani inayokaribiana na Golgotha. Likachukua na sehemu ya mlima Kalvari na sehemu ya mwamba uliojulikana kwa Kiebrania kama Golgotha, na eneo ambalo msalaba wa Kristo ulikuwa wakati wa kusulubiwa kwake. Wakati wa kujenga upya mji wa Yerusalemu, Konstantino alijenga kanisa katika mlima wa Mizeituni, sehemu ambapo Yesu Kristo alipaa kwenda mbinguni.
Sehemu hiyo iliheshimiwa tangia mwanzo, lakini waliogopa wapagani waliokuwa maadui wa ufuasi wa Wakristo. Hapo wapagani walifanya uhunzi na wakaweka masanamu ya kipagani ya mungu Venus ili Wakristo wanaokuja kuabudu sehemu hiyo waabudu miungu yao ya kipagani badala ya kutoa heshima ya Bwana wetu Yesu Kristo. Katika makanisa ya Kirumi mnamo karne ya 6 sherehe rasmi ya ugunduzi wa msalaba iliwekwa. Msikilizaji, baada ya miaka 25 na miaka 13 ya upapa wa Silvesta na mwaka mmoja baada ya mtaguso wa Nisea, sherehe ya kutukuka msalaba iliwekwa Septemba, tangia ulipowekwa na Mtakatifu Helena katika kanisa lililojengwa kwa heshima ya msalaba huko Yerusalemu. Iliendelea mpaka mwaka 335 baada ya ujenzi wa kanisa kubwa kwa heshima ya msalaba. Mpaka leo hii sherehe ya kutukuka kwa msalaba ipo kila mwaka tarehe 14 mwezi wa 9. Ndugu msikilizaji, nikukumbushe kwamba katika maisha yetu tunao msalaba. Ndiyo maana katika katekisimu ya Kanisa Katoliki tunaambiwa kwamba uongofu hufanyika katika maisha ya kila siku kwa vitendo vya upatanisho, msaada kwa fukara, kutenda na kutetea haki na sheria, kwa kukiri makosa kwa ndugu, kwa kuonyana kindugu, kwa kurekebishana maisha, kwa kuchunguza dhamiri, kwa uongozi wa kiroho, kwa kupokea mateso, kwa kuvumilia madhulumu kwa ajili ya haki, kubeba msalaba kila siku na kumfuata Yesu ndiyo njia ya kweli. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1435. Hivyo tunapofanya hayo twadhihirisha msalaba tulioubeba. Ndugu yangu, kama Yesu mwenyewe anavyotuambia, mtu akitaka kuwa mfuasi wake ajikane mwenyewe, lazima ajitwike msalaba wake kila siku na anifuate. Rejea Injili kadiri ya Luka sura ile ya 9 aya ya 22. Msalaba huo ulikuwa kama alama ya utii wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa Baba. Nasi tunapoubeba msalaba tunaonyesha utii wetu kwa Mungu na upendo kwa jirani. Rejea Injili ya Yohane sura ile ya 14 aya ya 30 mpaka 31. Kuhitimisha majibu yangu kwa swali lililoulizwa hivi: msalaba ambao Yesu alitundikwa juu yake upo au ulikwenda wapi? Swali limeulizwa na Katekista Tottenham Kupaya kutoka parokia ya Dumunyi, Jimbo Katoliki la Singida. Naomba nikuthibitishie kuwa msalaba aliotundikwa Bwana wetu Yesu Kristo upo na uligunduliwa na Mtakatifu Helena katika mlima wa Kalvari ambako Bwana wetu Yesu Kristo alisulubiwa huko. Ilikuwa mnamo karne ya 4. Msalaba huo baada ya kugunduliwa uligawanywa katika vipande vitatu na vikapelekwa sehemu tatu tofauti. Kipande cha kwanza kilibaki pale Yerusalemu na likajengwa kanisa kubwa kwa heshima ya msalaba wa Yesu. Kipande cha pili kilipelekwa Konstantinopoli kwa mfalme na kikahifadhiwa hapo, ambapo hapo pia kikagawanywa, kingine kilienda Vatikani na kukamilisha vipande vitatu. Na hivyo hata leo msalaba huo tunao katika maisha yetu, na hivyo tunadhihirisha hilo kwa kufuata amri za Mungu pamoja na kuziishi kama agizo la Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe alivyotuasa kupendana, kusaidiana katika hali zote, kuwasamehe wanaotukosea na hata kujitoa kwa ajili ya wengine. Hapo tutaonyesha ule msalaba tulioubeba au tulionao katika maisha yetu ya kila siku.
Kuaga kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Agostino iliyoko Peramiho, Jimbo Kuu Katoliki la Songea. Ni mimi Frateri Ayubu Polycarp Mwashibili, nawatakia usikilizaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Naomba tuhitimishe kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tunakushukuru Mungu wetu kwa mafundisho yako katika kipindi hiki. Tunakuomba utujalie neema zako ili tuweze kuyaishi mafundisho hayo kwa sifa na utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Frateli Ayubu, Mwenyezi Mungu akubariki sana kwa kutupa mafundisho, maswali mazuri ya majibu mazuri ya swali ambalo limeulizwa na msikilizaji wa leo. Mwenyezi Mungu akubariki sana, nikutakie utume mwema na wakati ulo mwema.
Asante, nami pia nakutakia utume mwema huko studio.
Amina.